Moyo uliochoka ni kwazo la kumaliza safari. Mahali popote ambapo shetani anataka kukutega usimalize, moja kati ya vitu anavyovifanya ni kuudhoofisha moyo wako. Silaha mojawapo ya kukusaidia usimalize safari, silaha ya shetani ni kuhakikisha anakudhoofisha kutokea ndani yako, kutokea ndani yako. Na unaona hili kutoka kwenye Biblia pale ambapo Yesu ana safari ya miaka mingi, ana mwendo wa muda wa kufanya kazi ya Mungu. Ameenda miaka yote aliyoenda, amefika mwisho, anaingia na maombi kuzungumza na Mungu kwamba Mungu, kama inawezekana, naomba hii safari tuishie hapa. Kumaliza safari ni sawa kama utamaliza safari ya biashara, ila bado imani yako ikabaki salama. Ni sawa kama ukaishia njiani kwa bahati fulani kwenye eneo lolote la maisha, lakini bado imani yako ikabaki salama, kwa sababu imani ndio itakayokuwa chanzo cha wewe kuinuka tena kwa upya, kwa sababu tunainuka na kuendelea mbele kwa imani. Sema amen.
Amen.
Watu wa Mungu, Bwana asifiwe.
Amen.
Petro anapozungumza na Bwana Yesu, Yesu anaongea naye anasema hivi. Petro anasema mimi sitakuacha, kama ni swala la kufa tutakufa pamoja. Anasema Petro, shetani amekusudia kuwapepeta kama vile mtu anavyopepeta ngano, lakini nimekuombea ya kwamba mtakapoingia katikati ya huo wakati, imani yenu isitindike, imani yenu isikauke, imani yenu isipotee. Alafu utakapoimarika, rejea waimarishe na wenzako. Mara nyingi katikati ya majira mbalimbali unayokutana nayo na vitu mbalimbali unavyokutana navyo kwenye maisha, moja kati ya kwazo la kutokuendelea kwako, adui akigusa watu wa karibu na wewe, amekusudia sio kuachisha hiyo biashara, sio kukufukuzisha hiyo kazi, ila baada ya muda unagundua kuna kitu kimoja ulipokiacha, vitu vingine vyote vimekufa. Baada ya muda unagundua sio kuacha biashara, ilikuwa ni kuacha biashara na kuacha imani. Baada ya muda unagundua sio kuacha kazi, ilikuwa ni kuacha kazi na kuvunja ndoa na kuacha biashara na kuacha imani. Kuna mahali unaweza ukabaki unaendelea kwenda kanisani, ila imani yako kwa Mungu imepungua kabisa. Hata ujasiri wa kuomba umeisha, hata uwezo wa kuyakabili mambo umeisha. Ulikuwa ukikutana na vitu vidogo una ujasiri wa kupiga maombi siku mbili, siku tatu, ila baada ya muda unapokutana na mambo ya namna hiyo, kitu pekee unaweza kufanya ni kukimbia. Na kati ya mkakati wa adui ni kukuinulia hofu ndani ya moyo wako, hofu ndani ya moyo wako. Hauwezi kumwamini Mungu tena. Unayaamini matatizo ni makubwa kuliko Mungu wako.